Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunapeana ilmu na taaluma, ni namna gani mtu anaweza kulitumia ismu min asmaillahi al-a'zam, jina moja miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo lau kama utajua siri yake na namna ya kulitumia jina hilo kwa uwezo wake Allah, kila unachokitaka wewe Allah atakinyoosha na kitakwenda kama unavyotaraji. Ikiwa kama kazi zako zimekuwa ngumu, afya yako si nzuri, lakini kadhalika muamala wako na watu hauendi sawasawa, riziki zako za tabu na shida na mashaka, basi yupo mkombozi ambaye ni Allah, na kadhalika ana jina ambalo lau kama utalijua jina hilo na taratibu zake, asrari zake, siri zake, maarifa yake, nawe ukapita katika njia hizo, biidhnillahi lkarim, Allah atakwenda kukujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nikwambie ismullahi al-azam, jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni jina tukufu ambalo mtu akiomba kwalo anapewa, kama jinsi ambavyo alivyotuambia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Allah ana majina mengi sana, lakini katika kila mwanadamu analo jina miongoni mwa majina ya Allah ambayo kwalo akiomba Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kumpa kwa haraka kile anachokiomba. Kinachotakiwa ni wewe kuwa na maarifa ya mimi ninaitwa Yusuf. Je, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lipi ambalo kwangu linakuwa ni ismullahi al-a'zam? Ndio maana ulama walikhtilafiana sana katika ismullahi al-a'zam, kwa sababu kila watu wamekuwa hawa wakiomba kwa jina fulani wanapewa, wale wakiomba kwa jina fulani wanapewa, na wengine wakiomba kwa jina fulani wanafanikisha katika malengo yao. Hili sasa ndiyo taaluma nataka niiweke mbele yako, nawe ufate katika taratibu nitakazoelekeza. Naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna neno linalosomeka na linalotamka kama Allahu, Allahu, Allahu. Hili ni neno ambalo ni ismullahi al-azam, ni jina la Allah tukufu. Swali ni moja, ni kwa kila mtu? La. Ni kwa kila taifa? La. Ni kwa kila rika? La. Ni kwa kila jinsia? La. Bali ismullahi al-azam, Allahu ni maalum kwa watu maalum. Watu gani? Twende sambamba katika ilmu na taaluma, na bila shaka utaona muujiza wa jina hili la utajua taratibu na njia zake na namna ya kufanya. Biidhnillah, Allah anakwenda kukupa kile unachotamani na kutaraji iwapo utapita katika taaluma na maarifa yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema ismullahi alazam wa fi lisharat lilaqili alfatni alhalim kifayatu liman alqa as-sam'a wa huwa shahid wa hadha huwa alismu alazam bila shak. Nakwambia ewe ndugu yangu, katika ishara ya mtu mwenye utambuzi na akili timamu, tena aliyetulia vyema na kutafakari kwa kina, atabaini baada ya kusikia haya ninayoyasema, Yeye atakuwa ni shahid tosha ya kwamba jina la Allah linalosomeka kama Allahu bila shaka wala wasiwasi ndiyo jina tukufu la Allah ambalo wewe ukiomba kwa taaluma na taratibu zake, Allah anakwenda kukupa kile ambacho unachotamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, tunasema ni jina ambalo warada anil anbiyai wal mursalin, limepokelewa sana kwa manabii wengi, lakini kadhalika na mursalina wengi wamelipokea jina tukufu la Allah kwamba ni ismu min asma'illahi al-a'zam, ni jina tukufu miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo matukufu kabisa. Thumma inna nadharna ila anna hadha al-isma al-a'zama liqawlihi ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Sikiliza maneno haya, tunasema wa inna, na sisi pia, idha nadharna ila anna hadha alisma al'azama, tunapokwenda tukatazama kwa mtazamo wa kiilmu na maarifa, mtazamo wa kiujuzi, tunaweza kubaini hayo ya kwamba jina linalosomeka kama Allah ni ismullahi al-a'zam, na hii ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah, wametamka kalima linalosomeka Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika Allah, katika neno Allah, wakawa na maarifa. Istaqamu fakanu ya'lamuna, wakawa wanajua. Istaqamu fakanu yastanbitun, wakawa wanafahamu na kufanya istinbat. Istaqamu, wakawa na msimamo katika maarifa na taratibu na suluk na njia za kupita kuyafikia mafanikio. Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, watawashukia malaika. Ndio maana neno likawa tatanazzalu, tatanazzalu, tatanazzalu ala binai takallufi, tatafaalu, yatafaalu, tafaula, tafaala, yatafaalu, tafaula, tatanazzalu. Aslu lkalima nazala, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi arra'u litakthir, الزاء للتكثير من جنس عين فعله بين فاء الكلمة وعين الكلمة فصار نزازلا نزازلا. Thumma zida fi awali atau li an yakuna binau litakalluf fasara tanazzala yatanazzalu tanazzula ala hadha almizan, katika mizani ya hali ya namna hii. Allah anasema tatanazzalu alaihim, maana yake watashukia juu yao malaika baada ya wao kuwa na ujuzi na maarifa na kujua taratibu na njia za kiilmu na taaluma ya kulitumia neno Allah. Watawateremkia malaika wakiwaambia nini? Msihofu, msiwe na wasiwasi na wala msihuzunike, kwa sababu Allah yu tayari kuwapeni hapa duniani na yu tayari kuwapeni akhera, maadamu mtapita katika suluk, katika njia zilizowekwa, katika taaluma zinazohitajika, na mambo yatakwenda katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wanaqulu anna jamia al-anbiyai wal mursalin, na tunasema jumla ya manabii wote na manamitume wote, wujida anhum ba'd a'mali an-nadhar fi kitabillahi al-aziz sifata hadha al-ismi al-a'zam, wamelipata na kulitambua na kulijua vema jina hili la Allah ya kwamba ndiyo jina ambalo mtu akiomba anapewa, baada ya kutazama kwa mtazamo wa kimaarifa, baada ya kutazama kwa mtazamo wa kiilmu, na wakabaini sifata hadha alismi al'azam, sifa ya jina hili tukufu. Wanaqulu anna jamia alasmai alhusna ja'alat sifata hadha alismi al'azam bila shak, na tunasema ya kwamba majina yote mazuri ya Allah, majina yote matukufu ya Allah yamejaaliwa uzuri na utukufu wake kutokana na uzito wa jina hili linalosomeka Allahu, Allah, Wakadhalika dalilun akhar, dalili nyingine tunakuambia ndugu yangu, idha qila laka manir rahman qulta Allah, pale ambapo wewe utapoulizwa Arrahmani ni nani, Arrahmani ni nani, qulta Allah, bila shaka utasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qila laka man alladhi khalaqa as-samawati wal ard, na pindi ambapo utapoulizwa ni nani ambaye aliyeumba mbingu na ardhi, wal laila wan nahara, akaumba usiku na mchana, washamsa wal qamar, na akaumba jua na mwezi, wasahaba wal amtara, na ni nani aloumba mawingu pamoja na mvua tunayoipata inayotoka mawinguni, walbihara wal anhara, na ni nani ambaye ameumba bahari pamoja na mito, walfulka waddawaba walashjar, na majahazi na pamoja na falaki mbalimbali, kwa maana yani ilmu ya anga, wadawab na wanyama, walashjari na mimea, waljinna walinsa, lakini kadhalika na majini na wanadamu, walmalaikata waljanna, na malaika na hata pepo na moto, wa jamia almakhluqat, na viumbe wote. Ukiulizwa ni nani ambaye ameviumba hivyo, qulta alwahid alahad, utasema ni mmoja wa pekee. Lakini qila lak, pakaulizwa tena manil wahidul ahad, ni nani huyo mmoja wa pekee? Bila shaka taqul Allah, utasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dalili hiyo tunabaini na kujua ya kwamba Allah ni ismu min asma'illahi al-a'zam, ni jina miongoni mwa majina ya Allah matukufu ambayo ukijua taarifa yake, ukajua taratibu zake, ukajua maarifa yake na njia ambayo nakwenda sasa kuelekeza biidhnillah, wewe unakwenda kuyafikia mafanikio kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ismun jami'un limaani asma'illahi alhusna, ni jina ambalo kanuni yake limekusanya sifa ya majina yote ya Allah na maana halisi ya majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sultanul asma'i kulliha, nalo ili jina linalosomeka kama Allah ndiyo kiongozi na mtawala aliyo bora ya majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala huzaidu alaiha, lakini jina hili lina maajabu na muujiza ambao naamini kuanzia leo yupo mtu ambaye kwa sasa anapoyasikia haya ndio mara ya mwanzo akili yake inafunguka, ndio mara ya mwanzo sasa anapata kujua maarifa haya, na mimi nitakwenda nawe taratibu ili kadhalika upate kujua biidhnillah, alafu ufanye mwenyewe uone muujiza wa jina hili katika kukufanya wewe kuondokewa na maradhi, uone muujiza wa jina hili katika kufanya wewe kuondokewa na shida, uone muujiza wa jina hili katika kufanya wewe kufanikiwa katika yale ambayo unayaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadhalik annaka law hadhafta allama wa jama'tahu nutiqa bismi lilah. Lakini kadhalika jina hili linalosomeka Allahu, lau utaondoa lam moja katika jina hilo, utabila shaka na ukakusanya harufi zilizobakia, bila shaka litasomeka jina katika hali ifuatayo: ilahu, la ilaha, ilahu, ilahu. Lau utaondoa lam moja katika jina linalosomeka Allahu, alafu ukakusanya harufi zilizobaki, litakuja jina linalosomeka ilahu, ilahu, ilahu. Twende vizuri hapo, kuna maani kubwa kabisa na maarifa ya kukujuza ismullahi al-azam, vipi unakwenda kulitumia, Allah akakujalia kila la khair. Lakini wa in hadhafta lamain, lau kama utaondosha lam mbili ikabakia alifu pamoja na ha, nutiqa bismi, itatamkwa kwa jina linalosomeka ahin, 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 ahin. Ndo tunaanza kuingia katika siri iliyo ndani ya jina hilo biidhnillah, ili uone namna ya kulitumia na Allah akakujalie makubwa na matukufu na yale ambayo unayotaraji na kutamani. Wallahi, hili jina lina uwezo wa kuhamisha milima. Jina hili lina uwezo wa kuondosha maradhi ambayo inawezekana madaktari wamekukatia tamaa.
Tulikuwa katika ardhi ya Oman katika miaka 3 iliyopita, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili jina limefanya muujiza, jina hili limefanya maajabu makubwa kabisa kabisa, kutokana na mtu ambaye alikuwa na maradhi mazito, madaktari walimkatia tamaa. Subhanallah, nawe kafanya siri hii, utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Kwa hiyo ukiondosha lam mbili katika jina Allahu, zikaondoka zile lam zote mbili, basi kadhalika jina hili au harufi zitakazobakia zitasomeka kama ifuatavyo: ahin, ahin. Wa idha asqabta lama walha nutiqa bismi siryani huwa alin. Lakini kadhalika kama utaondosha lamu zote pamoja na he, basi kadhalika lam moja pamoja na he, ukiondosha lam moja pamoja na he, basi kadhalika litasomeka jina la Allah katika lugha ya Kisrayan, jina hilo linasomeka alin, alin, alin. Tazama jina hili linavyo pasuka pasuka na namna ambavyo linavyorejesha siri yake, yani pamoja na kupasuka pasuka kwake bado inabaki katika jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha asqatta al-alifa wallamaini, utapoondoa alifu pamoja na lam mbili, natakta harfan ismuhu hu, utasoma kwa jina la hu, maanake kuna ilahun ahin alin hu, ilahun ahin alin hu, ilahun ahin alin hu. Hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, linahitaji maarifa kidogo kufahamu hapa, ili uone namna gani unakwenda kulitumia sasa, na wewe unakwenda kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ismun natiqun min asma'i dhati al-aliya, lakini kadhalika nalo ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayotamkia dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala al-uliya, dhati ya hali ya juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo kwenye siri na ndiyo kwenye dhati yenyewe, na tunakufungua katika hali ya namna hii ili katika taratibu tunazokwenda kuelekeza ufanye mwenyewe, ili Mwenyezi Mungu akuonyeshe muujiza wa jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunatoa taaluma hizi ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie inawezekana. Wapo baadhi ya watu wametuma gharama zao wakitutoa katika ardhi ya Tanzania na tukaenda katika nchi mbalimbali kwa ajili ya lengo la kwenda kuwafanyia, wao wamegharamika. Sasa na wewe in tushghili nasa taghram thamana, kama utamshughulisha mtu katika kulifanya lako, amini bila shaka utagharamika gharama yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatoa ilmu hii ili ufanye mwenyewe ili usigharamike. Ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini maana ya kuyasema haya? Na tunataka kwenda sasa katika taaluma na ilmu na maarifa ya nini unaweza kufanya, unalitumiaje jina hili la Allah kuondosha maradhi? Unalitumiaje jina hili la Allah kusuluhu matatizo na shida ulizokuwa nazo? Una maadui wamekuzingira kila kona, wanataka kukudhuru, unalitumiaje? Lakini unaumwa wewe maradhi ambayo hospitali zote zimeshindikana, unalitumiaje jina hili? Wallahi ewe ndugu yangu, lau utajua siri ya jina hili, ni zaidi ya daktari bingwa, ni zaidi ya vyombo vya kisasa vyenye uwezo wa kuchunguza maradhi, na ni zaidi ya madawa yenye uwezo wa kutokomeza maradhi. Hili jina ndiyo kiboko yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam ayuha alwaqifu ala hadha sirri almasun, ewe ndugu yangu nakwambia ufahamu na ujue, ewe ambaye bila shaka tunayekwenda sambamba katika kutaka kujua siri zilizohifadhiwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala Ndani ya jina hili, ndani ya neno hili. Tena walkanzul makhzun, na wewe ambaye unataka kujua kanzil makhzun, kwa maana hazina iliyohifadhiwa na ikamiminiwa zege ambalo hakuna yoyote anayejua namna ya kulifungua ila wale watu wenye ilmu na maarifa ndio wanajua, ala, kumbe inatakiwa upite hapa utokee hapa, na Allah anakwenda kujalia mazuri na matukufu kwa hurma na utukufu wake. Alladhi, tena hazina ambayo amru baina alkafi wan nun, Allah amejalia amri ya hazina hiyo ipo ndani ya harufi mbili, harufi ambayo ni kafu na nun. Allah anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo la aina yoyote husema tukua nalo jambo hilo likawa. Nawe kama unataka mambo yako yaende vizuri, Allah anawapenda sana wanaofanya mambo kwa ujuzi. Inna Allaha huwal alimu wa yuhibbul ulama, Allah ni mjuzi na anawapenda sana wanaofanya mambo kwa ujuzi, wanaofanya mambo kwa taaluma na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tena, waalam hadaka Allahu ta'ala anna bihadha alismi yakhruju ilayhi almustajib lahu min alkufri wa yanju bilimani bihi wa birasulihi min dari albawari ila dari alakhirah. Nikwambie Allah subhanahu wa ta'ala aniongoze mimi pamoja nawe. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia anna bihadha alismi, ya kwamba kupitia katika jina bora na jina tukufu la Allah, yakhruju ilayhi almustajib lahu min alkufri, kadhalika lina uwezo jina hili la kumtoa mtu katika ukafiri na kumleta katika iman, tena akawaamini Mwenyezi Mungu na kuamini mitume wake, min dari albawari ila dari alakhirah, kuanzia hapa duniani na akaenda kula bata na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peponi biidhnillah. Allah tujalie mimi nawe ambaye unafuatilia katika darsa hii tuwe miongoni mwa watu wa peponi, tukale bata na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqila, imesemekana inna sayyid alalam aljalil Asif ibn Barkhiya, imesemekana na kutambulika. Ukimsoma bwana mkubwa Abu Hamid Muhammad al-Ghazali, yeye ananukuu maneno haya, anasema inna sayyid alalima aljalil, hakika bwana mkubwa huyu ambaye ni Asif ibn Barkhiya, yeye radhiyallahu anhu, ata biarshi Bilqis, alileta kiti cha enzi cha Malkia Balqis, alikileta ila Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, kupeleka kwa Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, min masirati shahraini kamilain, tena katika kitambo cha watu ambapo wanasafiri kwa miezi miwili, yeye alikileta kwa katika hadhira ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, fi tarfatin ainin, katika muda wa kiasi cha kupepesa jicho tu, kiti cha Malkia Balqisi kikawa kimefika kwa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Laisa illa bismil a'zam ata biha wa arshaha, isipokuwa hakuna kitu chengine ambacho alichokitumia Asifu ibnu Barkhiya bali ni ismullahi al-a'zam, ndilo ambalo lilotumiwa jina hili katika kukileta kiti cha Malkia Balqis. Na mimi nikwambie wewe ambaye bahati yako imepotea, wewe ambaye umekimbiwa na mume, wewe ambaye umekimbiwa na mtoto, wewe ambaye umekimbiwa na mke, wewe ambaye mfanyakazi wako amekukimbia, wewe ambaye bosi hataki kukuona wala kukusikiliza, hii ndiyo mwarobaini mujarrab jina hili. Lau kama utajua kulitumia katika utaratibu huu, Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sasa tunaingia katika taaluma ambayo tunataka sa wewe uweze kufanya majambo makubwa biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa unalitumiaje hili jina? Hapa ndio nakupa ilmu ya namna ya kuweza kulitumia. Kwanza, jitahid sana uwe ni mtu ambaye kathiru sadaqa, yani ni mtu ambaye mtoaji sana wa sadaka. Usiwe ni mtu bakhili katika kutoa katika sadaka. Ukiwa bakhili, basi majambo yako mengi yatachelewa, lakini ukiwa mtoaji sana, mambo yako mengi sana Allah atakufanikishia kwa hurma na utukufu wake. Jiandae, tafuta watu wasiopungua 21 au watu wasiopungua 41.
Tena watu hao wawe almuhtajun, wale ambao wanaohitajia, wana shida na mitihani imewaandama. Chukua nia, weka nia ya kutatua shida zao mahala fulani, kwa wewe kutoa sadaka yako kwa ajili yao. Fanya hivyo. Kisha baada ya hivyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tafuta jalsa, kaa sehemu. Baada ya kukaa hapo mahala, sali rakaa mbili za haja, muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika shida ulizokuwa nazo. Kisha baada ya hapo utaanza kuyasoma majina haya, na hii hali utadumu takriban ndani ya masiku 30, kwa maana mwezi mmoja. Alafu kisha baada ya hapo nitakuelekeza nini kinafata. Baada ya kuwa umesali rakaa zako mbili kwa kila siku ndani ya hizo siku 30, utakuwa unasali kwa kila siku baada ya sala zako za faradhi, kwa maana labda baada ya salatul isha unasali rakaa zako mbili kwa ajili ya haja. Kisha baada ya hapo utasoma jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, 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 ya Allah. Utasoma jina hilo takriban mara 2699, 2699 kwa kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, 2699 kila siku utakuwa unasoma kwa idadi hiyo. Baada ya kusoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa idadi hiyo, alafu utasema majina haya, yani utasoma sasa jina hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 66 baada ya kusoma 2699. Kisha utasoma ilahun ahin alin hu, ilahun ahin alin hu, ilahun alin, ilahun ahin alin hu, ilahun ahin alin hu, ilahun ahin alin hu. Utasoma mara 67, alafu weka nia yako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Ewe ndugu yangu, hebu unaona uzito wa jambo hili, kila siku wewe unafanya utaratibu huu. Ndio maana tunasema ufanye mwenyewe ukitaka. Mimi nifanye na timu yangu tunaweza kufanyia, lakini itakugharimu ndugu yangu, yani gharama huwezi kuepukana nazo, tena gharama zilizochangamka haswa. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia fanya mwenyewe, ingawa wapo watu ambao wanasema gharama sio kitu, mimi ninachotaka mwalimu anifanyie, hata kama mimi nafanya, lakini nataka mwalimu anifanyie, nitagharamika, lakini najua Allah subhanahu wa ta'ala atanipa ninachotaraji na kutamani. Wapo wanaosema hivyo, hakuna shaka, hakuna wasiwasi, tutaweza kuwafanyia, lakini utagharamika. Kumfanya mtu akushughulikie katika jambo lako mwezi mzima si mahala padogo hapo, lazima ugharamike, na Allah yu tayari kufanyia majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile utaandika jina la Allah, Allahu, Allahu, Allahu mara 66. Kisha baada ya kuandika mara 66 utaifuta iwe kombe, utakunywa wakati unaendelea na taratibu zako hizi, na utakuwa ukioga kwa nia maalum. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia kwa wepesi katika majambo yako ya kila namna, iwe maradhi, iwe shida, iwe mitihani, iwe litakalokuwa, kwa Mwenyezi Mungu ni jambo dogo sana, na Allah atakufanikishia majambo yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho ni kuombeni ndugu zangu, nyinyi ambao pia mnakwenda kufata taratibu hizi, si vibaya pia ukasema sadaka yangu hii hebu niitume kwa mwalimu wangu ambaye amenifundisha haya, kwa sababu pia sisi tuna watu wengi ambao tunawalea, tuna watu wengi ambao tunawahudumia. Pia wewe utakuwa umefanya jambo kubwa kwa siku hiyo, wewe utakuwa umewezesha jambo kubwa bila mwenyewe kufahamu, na Allah atakulipa makubwa kwa hurma na utukufu wake. La mwisho ni kwamba bado tuna uhaba wa kamera.
Bado kamera zetu zinatusumbua, basi tunakuomba ewe mdau wetu, fanya jitihada ili tupate kamera, tupate laptop, tupate stendi na vyote ambavyo vinahusika na masala haya, ili tuwe tunakuletea darsa kwa wakati na zilizokuwa nzuri na zenye manfaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe huwezi, basi peleka ujumbe huyu kwa anaoweza. Naamini bila shaka utakuwa umesaidia katika kufanya jambo jema. Addalu ala alkhairi kafaili, na Mtume anasema yoyote atakayemjulisha mwenzake katika kuifanya kheri na yule mwenzake naye akafanya kheri kwa kuwa amejulishwa na mtu fulani, basi huyu pia naye atapewa malipo kama yeye ndiye aliyefanya katika hali ya aina kadha. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukutane katika darsa inayokuja, Ismullahi al-A'zam ya dhal jalali wal ikram. Hapo napo pana mambo makubwa biidhnillahi alkarim, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.